Mungu ameumba kwa njia ya neno, lakini pia ameumba kwa njia ya Roho wake. Kwa hivyo kwa kutajwa kwake ametulia. Roho Mtakatifu alikuwa ametulia akisubiri kwa matarajio makubwa. Neno anasema neno, na baada ya neno kusema, yeye anafanya vitu vinatokea. Na ndio maana anafunuliwa kama Roho Muumbaji, maana anasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa twende katika kitabu cha Zaburi sura ya 33 mstari wa 6 na mstari wa 9, jinsi unavyokubaliana na ukweli huu. Neno la Mungu linasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa pumzi ya kinywa chake. Fungu la 9, maana yeye alisema ikawa, aliamuru ikasimama. Hilo fungu unapolisoma katika tafsiri ya Kiswahili cha kisasa, Biblia Habari Njema, inasomeka hivi: mbingu ziliumbwa kwa neno la Mwenyezi Mungu, na vyote vilivyomo kwa pumzi ya mdomo wake. Maana alisema na ulimwengu ukawako, alitoa amri nao ukajitokeza. Kwa hivyo Biblia inatufunulia ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake. Mungu aliumba kwa pumzi ya kinywa chake. Kwa hivyo ni uwakala wa nafsi mbili. Nafsi ya kwanza ni neno, nafsi ya pili ni pumzi ya kinywa chake. Neno hilo pumzi ya kinywa chake inarejea juu ya neno la Kiebrania ruach, na ndiyo neno ambalo linafanana na neno roho ya Mungu ambayo limetajwa katika Mwanzo 1 fungu la 2. Ile anasema roho ya Mungu, ruach Elohim, yaani ni ile pumzi ya Mungu. Anaposema pumzi ya Mungu, anaongelea juu ya jinsi ambavyo Waebrania walivyokuwa wakimweleza roho wa Mungu. Kwa mfano, wamekuwa wakitumia baadhi ya tamathali mbalimbali kuelezea jinsi Mungu alivyo. Kwa mfano, anaelezea mkono wa Mungu. Kuna mahali ambapo tulijifunza anaelezea kidole cha Mungu, na kuna mahali anaelezea uso wa Mungu akiwa anamaanisha uwepo wa Mungu. Kwa hivyo anaposema mbingu na nchi ziliumbwa kwa neno la Bwana na pumzi ya Mungu, anaposema pumzi ya Mungu anazungumzia juu ya roho ya Mungu. Kwa hivyo roho ya Mungu kama ilivyofunuliwa katika Mwanzo 1 mstari wa 2 inaongelea juu ya Roho Mtakatifu akiwa katika kazi yake ya uumbaji. Kwa hivyo hilo ni jina lake akitajwa akiwa katika kazi yake ya uumbaji. Katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 4, Biblia Takatifu inasema, roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hivyo Biblia inatufafanulia, anasema hiyo roho ya Mungu ndiyo pumzi ya Mungu. Hiyo ni staili ya uandishi wa Kiebrania. Anaandika neno na analifafanua katika mstari unaofuata. Anasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Mwenyezi hunipa uhai. Kwa hivyo pumzi ya Mwenyezi ndiyo roho ya Mungu. Waebrania walimtambua Roho Mtakatifu kwa kumuita kama pumzi ya Mungu. Walimtambua Roho Mtakatifu kwa kumuita kama pumzi ya uhai ya Mungu. Na ndiyo maana anapofunuliwa katika Mwanzo 1 mstari wa 2 anasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, akisubiri neno yeye afanye vitu vinakuwa halisi. Lile fungu la wa Zaburi 33 mstari wa 9 anasema yeye alisema, ni neno anasema ikawa. Roho Mtakatifu anafanya inakuwa. Anasema yeye aliamuru, hilo ni neno la mwana au neno ambalo amelitamka Yesu Kristo. Alafu anasema ikasimama. Roho Mtakatifu anafanya vitu vinatokezea. Kwa hivyo neno anasema, lakini Roho Mtakatifu yeye anafanya vitu vinakuwa halisi. Na ndiyo maana anapotajwa Roho ya Mungu anafunua juu ya jukumu lake katika Mwanzo 1 fungu la 2 ya kwamba yeye alikuwa ni muumbaji.